Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya klabu ya Simba, baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, yani klabu bingwa barani Afrika, siku ya Jumamosi mbele ya Kaizer Chiefs, licha ya ushindi wa mabao 3-0 haukuweza kuwafanya waendelee na safari, hivyo safari yao ikaishia pale. Lakini pia matokeo yale kwa upande wa mashabiki wa Simba ni kama vile waliridhika na kiwango au na vile viwango ambavyo vilionyeshwa na wachezaji wao, hasa Chota Chama, John Raphael Bocco ni mmoja wa wachezaji ambao walionyesha uwezo mkubwa. Sasa ndani ya klabu ya Simba tayari maneno mengi yalikuwa ni kutaka mshambuliaji mwingine mpya ambaye ataongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa ili kutaka kuongeza mshambuliaji pale mbele, ni lazima washambuliaji kadha wa kadha waweze kuondoka ndani ya klabu hiyo. Ndani ya miamba ya klabu ya Simba tayari imempigia hesabu Chris Mugalu Mkongo ndani ya miamba ya hapo nchini, ambaye ndani ya msimu huu si kwamba amekuwa na wakati mbaya sana licha ya kufunga, lakini bado amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa anakosa magoli mengi. Taarifa ambazo zimetoka ndani ya klabu ya Simba kwamba Chris Mugalu ni mchezaji ambaye hawatokuwa naye ndani ya msimu ambao unafuata, kwani Chris Mugalu alipewa mkataba wa mwaka mmoja, lakini kukiwa na jarada kwamba akifanya vizuri basi ataongezewa mkataba mwingine mpya. Lakini kwa kile ambacho amekionyesha msimu huu, uongozi wa ndani wa klabu ya Simba pamoja na kocha Didier Gomes da Rosa, licha ya kumtumia mara kwa mara kwenye michezo ya kimataifa, hiyo haijaweza kumfanya Chris Mugalu kuondoka ndani ya miamba hiyo hapo nchini. Hivyo mwisho wa msimu huu klabu ya Simba imetangaza kwamba Chris Mugalu hawatamuongeza mkataba, licha ya kwenye mkataba ambao wanausaini kulikuwa na kipengele kwamba angefanya vizuri angeongezewa mkataba mpya. Hivyo kiwango ambacho ameweza kukionyesha ndani ya miamba ya hapa nchini Simba hayajaweza kuridhisha. Hata ukienda kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba vile vile hawaridhiki na kiwango kile ambacho kimeonyeshwa na Chris Mugalu ndani ya msimu huu, licha ya nafasi kadha wa kadha ambazo amekuwa anapata, amekuwa anafunga, lakini bado kiwango chake kimekuwa hakiridhishi. Chris Mugalu ameichezea ndani ya klabu ya Saint Eloi kule nchini Kongo mwaka 2015-16, lakini 2016 alicheza kunako klabu ya Lusaka Dynamos. Lusaka Dynamos amecheza pale ya Zambia, ambapo baadaye akawa majeruhi, ndio Simba ikaweza kumsajili Agosti 16, 2020. Lakini kiwango chake kimekuwa ni cha kawaida, imekuwa sio level ile ambayo klabu ya Simba inahitaji. Hivyo safari ya Chris Mugalu imefika wakati mwisho ndani ya miamba hiyo ya hapa nchini. Hivyo Simba inatazama ni mshambuliaji gani haswa ambaye wakimsajili kwa msimu ambao unafuata ambaye ataonyesha makali zaidi. Lakini pia zipo taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanazungumza nao, wachezaji ambao ni wa hali ya juu, washambuliaji wenye ubora, wakati wowote wanaweza wakatimba ndani ya miamba ya hapa nchini Simba Sports Club. Na tunafahamu sajili ambazo wamezifanya kwa siku za hivi karibuni Simba zimekuwa hazina mashaka, ni sajili zenye ubora wa hali ya juu. Hivyo tayari miamba hapa nchini Chris Mugalu ataondoka mwisho wa msimu huu. Je, kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa Chris Mugalu kuondoka kwa wakati huu ndani ya miamba hii ya hapa nchini Simba, licha ya mabao 7 ambayo ameweza kufunga, lakini bado kwa upande wake amekuwa aaminiwi pamoja na uongozi, lakini pamoja na mashabiki wa klabu hiyo. Hivyo mwisho wa msimu huu tayari karata yake itakuwa imefika mwisho. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Asante kwako kwa wewe ambaye siku zote umekuwa ukitufuatilia. Hata wewe pia ambaye leo ndio siku ya kwanza unatufuatilia Swahili Media, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote kwa kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia. Asante kwa time yako.